Kulaani kitendo cha ubakaji kwa binti mkoani Dar es Salaam Yombo Dovya. Sisi wanakikundi kazi cha kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto mkoani Shinyanga, Shinyanga EVAWC Working Group, tunatoa tamko la kulaani kitendo cha kikatili alichofanyiwa msichana kutoka Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, mitaa ya Yombo Dovya, na kisha kusambazwa katika mitandao ya kijamii tangu tarehe 3 mwezi wa 8 2024. Kwa kauli moja tunalaani kitendo hiki cha kikatili kilichodaiwa kufanywa na vijana watano wanaosemekana kuwa ni askari wa kutoka katika moja ya majeshi yetu nchini. Na vile vile inasemekana kuwa video hii imesambazwa kwa maelekezo ya kiongozi wao ambaye pia ni askari anayewaagiza wafanye kitendo hicho cha kikatili kama adhabu kwa binti huyo kwa kosa la kufanya na kwa kosa la kuwa na mahusiano na mume wake. Shinyanga EVAWC Working Group kwa umoja wetu tunalaani vikali kitendo hiki, kwani ni kinyume na sheria za nchi kama ilivyoelezwa kupitia sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyorekebishwa mwaka 2022 inayoainisha makosa ya kingono na adhabu zake ikiwa ni pamoja na matendo ya ubakaji, gang rape, yanayotajwa kwa kifungu cha 131A na kifungu cha 151 kinachoeleza kuwa mtu yeyote atakayefanya kitendo cha ulawiti kwa mwanaume mwenzake, mwanamke au mtoto atakuwa ametenda kosa na atawajibishwa kwa mujibu wa sheria za nchi na adhabu kali. Adhabu inaweza kuwa kifungo cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 30 kulingana na mazingira ya kosa hilo. Sisi Shy EVAWC Group tunatafsiri kitendo hiki kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na tunatoa rai kwa vyombo vyote vya kisheria vinavyohusika kutumia mikakati yote ya kuwachukulia hatua wahusika wote waliofanya kitendo hiki cha kinyama na ambacho hakikubaliki kwenye jamii. Na vile vile tumekemea vikali picha na video hii kuendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu zinazidi kumfedhehesha binti huyo aliyefanyiwa kitendo hiki. Tunatambua video hii iko kinyume na maadili, mila na desturi, miiko ya Kitanzania na ukiukwaji wa sheria ya makosa ya